Baada ya kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara ambayo yalipelekea mgomo wa wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ameunda tume ya watu 14, 7 kutoka serikalini na 7 kutoka kwa jumuiya ya wafanyabiashara ili kuchunguza na kuchakata malalamiko hayo na baadaye kuwasilisha taarifa yao serikalini.
Kumekuwa na kero TANROADS kupitia LATRA, kupitia mizani na demurrage. Mzani ukipima hapo Misugusugu, ukapima Miseke, ukifika Iringa iko tofauti, ukifika Makambako iko tofauti. Kwa nini inakuwa tofauti?
Sasa nina store tatu. Sisi wafanyabiashara kwa hali ilivyo, kwa aina ya biashara nyingi tunazozifanya, tunafanya stock mara moja kwa mwaka, kwa sababu inaweza kuchukua mpaka siku 15 20 kumaliza kufanya stock. Sasa na store tatu, tarehe 15 inakaribia, naanza kufanya stock kwenye store ya kwanza. Kabla sijafika store ya tatu, tayari huku natakiwa nianze upya tena kwenye store ile niliyoanzia mwanzo. Kwa maana yake mimi nitalazimika sasa mwaka mzima mimi ni kushinda store, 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 store siku zote.
Mheshimiwa Mama Rais Samia, naomba uliangalie kwa hili. Nina miezi 8 sijaweza fanya biashara. Nina miezi 8 nina marejesho benki. Na mimi mbele yangu nina watu wengi wanaonitegemea. Ninalisha mikoa mingi pamoja na nchi za jirani. Mama yangu Mheshimiwa Rais Samia, nakuomba mniondolee hii objection. Kama mtaniruhusu nikukae meza moja na serikali niweze kulipa hiyo milioni 150 ili tukae meza moja na serikali kwa ajili ya majadiliano.
Za serikali, ofisi ya waziri katibu mkuu wangu, kwa kipaji mkuu anakuwa yuko ofisini na ingia kwenye kamati hii. Na viwanda na biashara anaingia kwenye kamati. Tumeona ikitoka itakuwa na majibu. Swali hili labda tukamuone hili ikiwezekana lina katibu mkuu leo Wizara ya Maendeleo ya Jinsia maalum hapa biashara hawa, lakini pia wao maendeleo ya jamii, katibu mkuu wake anaingia. Kwa kuwa jambo hili letu la kimataifa liko jijini, kwa niaba ya mikoa mingine wa Dar es Salaam.